Na mpenzi mtazamaji wa Manara TV, niko na mashabiki wa Yanga, niko na Eliza, niko na Helen. Wana machache ya kuweza kuzungumza kuhusiana na walichokiona leo hii. Yanga amekosa na kupoteza ubingwa, lakini kwao si kitu. Mashabiki wako hapa wana machache ya kuweza kuzungumza. Wao wanasema kwamba wamempiga Mwarabu nyumbani kwao na wao ndo timu ya kwanza kuweza kumpiga Mwarabu. Eliza, mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Mna furaha, mmenyong'onyea?
Nina furaha na nina huzuni.
Okay. Kwa nikuelewe katika upande gani kwamba una huzuni, una furaha?
Nipo nusu, nipo nusu, nipo katikati.
Uko nusu, uko nusu, upo katikati. Hebu elezea kwa ufupi tathmini yako mchezo wa leo, timu yako uliweza kuionaje? Imeweza kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho.
Kiukweli mimi kwanza namshukuru Mungu hata hapa tulipofikia. Na hakuna chochote kile ambacho naweza kusema kwamba ninawadai wachezaji wa Yanga. Cha kwanza wamecheza mpira, wamemwaga jasho, nadhani umeona sawa. Wamecheza vizuri, wamefanya vizuri, wameliheshimisha pia taifa letu, wametuheshimisha Tanzania. Yaani sina mengi ya kusema, ni kwamba nina furaha na nina huzuni, lakini well done boys.
Unawapongeza sana.
Nawapongeza sana.
Utakuwa ni kati ya wale wamoja wapo ambao wataungana kwenda kuipokea timu kama mabingwa.
Mimi nitaungana.
Kuna shabiki mmoja hapa amesema kwamba yeye anaona Yanga ni bingwa.
Yanga ni bingwa. Nadhani umeona tumemfunga Mwarabu, lakini Mwarabu kachukua kombe. Yanga ni bingwa na mimi jamani nitaungana na wenzangu kesho kwenda kuipokea timu yangu.
Asante sana. Dada yake, mambo?
Saizi.
Mambo.
Poa.
Mzima? Na wewe upo katikati, nusu au ueleweki?
Mzima. Mimi sipo katikati wala sipo nusu, ila nipo 100% na furaha tu.
Una furaha kabisa?
Sana.
Hujahuzunika?
Matokeo ya kawaida tu, sina sababu ya kuhuzunika kwa sababu hapo walipofika wamefanya juhudi kubwa sana, wamepambana sana, yani haikuwa rahisi.
Unawaambia nini wale ambao walikuwa wanawabeza kwamba timu yenu huko lazima waweze kupoteza? Kikosi chako leo kimeweza kutoa jasho kali kule nchini Algeria. Imeweza kushinda lakini imeweza kuondolewa katika michuano. SM Alger ameweza kuibuka na ushindi na kuweza kuchukua kombe. Unawaambia nini wale ambao walikuwa wanawabeza?
Sasa sisi tutaongeaje na watu waliokufa? Sisi tunaongea na watu ambao wamefika level yetu, mabingwa wenzetu. Hatuongee na watu ambao ni wafu. Yaani mtu ambaye anatafuta kutembea ni nini, ndio kwanza anatambaa, ni kazi kuhangaika naye wakati gani? Tayari mimi nina medali, wao wanazo. Nina medali ya dhahabu, ninarudi nyumbani kibingwa kabisa.
Lakini kuna watu walikuwa walipataga medali mwaka 93.
Ya, sasa tunaongelea ya kale, tunatakiwa tuongee mwaka huu 2023. Sisi tumevaa medali alafu tayari uko Algeria, sijui Algeria wanajua kwamba kuna timu inaitwa Yanga Afrika.
Kwa maana yake
Bango kubwa.
kwamba hakuna timu ambayo isha kupata.
Tumeacha alama kwa sababu akina Messi, sijui akina Mbappe leo walikuwa live wanaangalia, wanajua kwamba kumbe nchi Tanzania kuna timu kubwa kama hii inaitwa Yanga Afrika.
Wewe bwana inaitwa Yanga.
Wamemwona Waziri Lomalisa akimwaga maji, wamemwona Mayele japokuwa haikuwa nafasi yake leo kushinda. Wachezaji wetu wamepambana sana leo. Kwa hiyo yani wapewe maua. Yani hapa sasa nikitoka hapa naenda airport.
Eh?
Maana silali, naenda airport, yani naenda kuwasubiria kabisa, yani pale pale naenda kuwa mlinzi leo.
Tunaenda airport hatulali. Hatulali leo.
Helen, nawe mambo?
Poa, mzima.
Mzima? Wewe unaonekana hauna furaha
Na furaha kwa sababu wachezaji wetu wamepambana, wametuheshimisha. Yani mimi sina ninachowadai kiukweli, sina ninachowadai, wamepambana sana.
kabisa.
Diarra, Dijuma, yani wachezaji wote wamepambana jamani, tuwape maua yao, tukawapokea poti hivyo, sina ninachowadai.
Kwa hiyo kuna shabiki mmoja niliweza kupiga naye story mbili tatu, akaniambia kwamba kama Simba amekosa nyama atakula hadi nyasi. Maana yake ni kwamba Yanga wamekosa ubingwa wa kombe la shirikisho, anarudi nyumbani moja kwa moja, kuna fainali ya FA. Unaizungumziaje? Amemwambia kwamba Azam akae ajiangalie, atatafunwa kweli kweli. Ni kweli hilo?
Yes, fainali itakuwa ngumu, ila tunachukua,
Eh?
Haiwezi kuwa ngumu kwa sababu sisi hasira za kukosa lile kombe baya zote tunaenda kumalizia kwao.
tunachukua.
Kwa Azam ajichunge.
Sasa watu wadogo kama sisi tunasumbua nini? Watu tulikuwa mbele huko, yani nguvu zetu tunaenda kumalizia, yani zile hasira zile tunaenda kumalizia kwao Azam. Na wao wenyewe wanajua kabisa kwamba lazima wajipange.
Unaambia nini mashabiki wenzako ambao walikuwepo duniani wote wa Dar es Salaam Young African kuhusiana na fainali ya leo? Kuwashauri, kuwatia moyo, lolote?
Yaani hawana haja kwanza ya kuwa na huzuni kwa sababu tayari sisi ni mabingwa, tumepeperusha bendera jamani, Afrika nzima inajua kuna timu inaitwa Yanga Afrika. Kwa hiyo tuendelee kuisupport timu yetu kwa mapenzi yetu kama ilivyokuwa ada, na twenzetu Tanga tukachukue kombe letu lingine la FA, tumalize kazi.
Naam.
Pia sisi tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Tanzania Mama Samia. Kama unavyoniona hapa nimemvaa. Mama, sisi tunakushukuru sana kwa mchango wako wote. Tumekuwa bega kwa bega kuanzia hapa tulipotoka na mpaka hapa tulipofikia.
Katika hii michuano ya kombe la shirikisho.
Ndio. Tumekuwa pamoja naye. Mama Samia, sisi tunakupenda, wananchi tunakupenda, tunakuombea. Tunakushukuru sana kwa kutupatia ndege, kwa kutusapoti mwanzo mwisho. Mungu akubariki.
Familia
Kingine napenda kuambia mashabiki wa Yanga waachane na hawa madunduka makolo.
Familia.
Unakuta yani shabiki wa Simba, yani mtu ambaye anamfuata shabiki wa Yanga na kumcheka hajapata kitu chochote kile. Mimi namuona kama hana akili vizuri. Hivi hata msemaji wa Simba nani Ahmed Ally, mimi nahisi hana akili vizuri.
Ahmed Ally. Nini?
Hana akili vizuri. Ahmed Ally hauna akili. Sawa. Yaani baada ya kutupongeza hapa tulipofikia, eti anaandika kwamba ana posti yake ameandika kwamba tumefurahi. Umefurahi nini? Umefurahi Yanga kupoteza? Mimi namuona kama hana akili vizuri.
hatujapoteza kwanza.
Muda huu ambao alikuwa anaibeza Yanga, wanafanya kazi ya kuibeza Yanga, wangesajili basi. Maana wana kazi ya kusajili line na sio kusajili wachezaji. Haya, niambie wachezaji waliosajili msimu huu ambao unaishia ni mchezaji gani wa maana? Wamesajili line. Kwa huu muda wa kuibeza Yanga, basi mngesajili bana. Yanga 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 mwaka koni.
Mwambie tukutane msimu ujao.
Si msajili. Bwana nyie makolo madunduka, acheneni na Yanga, sawa? Acheni na Yanga kabisa. Huu muda ambao mnaibeza Yanga sajilini. Sio msimu ujao mmesajili line. Mna wakina Kiombo, msitake nikaongea hapa. Mna nani sasa? Simba mnakera bwana, madunduka mnakera.
Kwanza wakumbuke Mayele ana kiatu cha dhahabu. Wakumbuke hilo. Ana kiatu cha dhahabu, ana kiatu kwenye ligi NBC, ana kiatu ku Afrika. Kwa hiyo hatuwezi kushindana na walioshindwa. Kwa hiyo wao wanatakiwa wanyamaze tu, japokuwa tunajua wanaumia kwa sababu hawajawahi kufika tulikofika, ila wajikaze. Tunashukuru.